Habari ya muda huu wapenzi watazamaji wetu wa Jikubali TV. Leo ni siku muhimu tena kuwaletea lile zoezi letu la The Hidden Story. Na stori zetu kama nilizowaambia jamani, ni stori siri iliyojificha. Je, hii siri unataka kuijua ni siri gani hasa? Basi endelea kuwa nasi, kuwa nanyi na mimi naendelea kuwa nanyi kuwapa stori za hapa na pale zilizojaa utamu na mwingi kabisa, upendo kabisa. Nawapenda sana, nawapenda sana. Msisahau ni mko nami dada yenu kipenzi kabisa MC Malikia wa Mipasho. Niko tayari kuwafichulia siri hizo na bado niko na nyinyi. Niliwaahidi nitawaletea kitu kingine konki kabisa. Jamani, usimpende mkeo kupitiliza. Sio mkeo tu, hata mchumba kupitiliza, hiyo ni ngumu. Hebu tuangalie kitu hichi kinasemaje. Siku moja alitokea tajiri mmoja maarufu sana. Tajiri huyo alikuwa na mke wake mrembo sana, walikuwa wamezaa watoto wawili wa kike watupu. Siku moja mume alirudi nyumbani kwake akiwa amenyongea sana. Alimuita mke wake na akiwa akimuelezea. Mke alimuuliza mume wake, vipi mume wangu, mbona umenyongea hivyo? Mume alimwambia, mke wangu, nasikitika sana kuona mpaka dakika hii sina mtoto wa kiume. Napenda sana wenzangu wanavyofanya kazi na watoto wao wa kiume. Mimi nina watoto wawili tu, wote wa kike, na sasa yapaswa miaka 16 bado hauna hata dalili ya kunizalia mtoto mwingine. Mke alijibu, mume wangu, namuomba Mungu kila siku, kila kukicha nipate mtoto wa kiume, na ninaswali swala hata za saa 8 ya usiku ili upate mtoto wa kiume, lakini Mungu atajibu tu maombi yetu, usijali mume wangu. Mume alimwambia, nina ombi moja tu mke wangu, naomba niongeze mke mwingine. Mke alisema, hilo ni swala hata Mtume Muhammad amesema lazima mwanamme uoe, na ukiangalia mume wangu una vigezo vyote vya kuoa, kwa sababu wewe ni tajiri, una makampuni kibao, kwa nini usiongeze mke mwingine? Niko tayari mume wangu kulipokea hilo, fanya siku yoyote na wakati yoyote. Alimkumbatia mke wake na kumpongeza kwa alichomwambia. Mume aliondoka. Siku inayofuata mume akiwa ofisini alimpigia simu mwanamke. Alimpigia simu mwanamke na kumuomba tukutane. Kweli walikutana, na walipokutana ilikuwa hivi: nimekuita tena kwa mara ya pili, tumeachana kadri ya miaka 16, lakini wewe hutaki kunielewa hata kidogo. Sasa hili ni ombi langu la mwisho. Je, uko tayari kubadilika ili niweze kukuoa? Mwanamke alikuwa anaitaka sana fursa ile, kwa sababu alikuwa anaiomba siku hadi siku. Akasema, niko tayari tena sasa hivi, hata ukiweza, niko tayari kubadilika. Mimi ninavyokupenda huwezi amini, niko tayari kubadilika. Mwanamume alifurahi sana kusikia maneno ya Amina. Akasema, kuanzia leo Amina, nitakuhudumia kwa kila kitu utakachokitaka, na kuhusu mtoto wangu niachie mimi, nitamhamisha shule anayosoma na kumhamishia shule nyingine. Nahisi watu wote hapo mmejiuliza, kamtaja mtoto wake, ni mtoto gani huyu? Huyo mwanamke aliyemuita alishawahi kuwa naye kabla ya kupata utajiri huu. Alibaitika kupata mimba, lakini kutokana na menendo ya yule mwanamke, kila Jumamosi Kigoma, kila Jumamosi Matarumbeta, kila Jumamosi Sale, mwanamume aliamua kuachana naye na kumkataa abadani. Akaamua kwenda kumuoa Nuru, ili mradi kwa sababu mtoto aliyetulia, kalelewa malezi mema kwa wazazi wake na amesoma madrasa na anaelewa nini dini, na ndio maana lakini alikuwa anampenda sana Amina.
Kutokana na Amina nyendo zake ndo akaamua achane na Amina. Lakini mpaka dakika hii mtoto wake huyo baba tunayemsimulia hapa atakuwa na miaka 17. Tuendelee na stori yetu. Kweli baba yetu kama baba yetu alifanya jitihada zote kama zote, tajiri kama tajiri, akaenda kuoa kwa kina Amina. Shughuli ilikuwa nzuri, shughuli ilipendeza, akaenda kumweka kwenye nyumba nyingine ya kifahari, nyingine kabisa tofauti na hiyo. Mapenzi yalizidi siku hadi siku, alizidi kumpenda mkewe kutokana na matendo aliyokuwa anafanyiwa. Nuru alifanya enzi hizo wakati alikuwa hajapata hata mtoto mmoja. Alimpenda sana Amina. Amina alikuwa na mahaba mpaka alikuwa akimuimbia Subal kheli mpenzi, waonaje hali yako? Nadhani mnayajua baba zangu mambo haya mashamshamu, eh? Mambo ya kihindi kihindi yale. Mwanamume alikuwa anajisikia raha, yani ashindi kwenye kampuni anarudi nyumbani ili apate tu mapenzi ya Bi Amina. Siku moja alimwambia Amina, na surprise na wewe, nataka nitoke na wewe. Amina alimwambia sawa mume. Walitoka kuenda kwenye safari yao. Baada ya kufika hiyo safari, walishuka kwenye gari na kuingia kwenye ofisi kubwa iliyojaa malori. Amina alishangaa sana, mume wangu, nilijua unanipeleka beach ama baa kuenjoy, umenileta hapa kwenye ofisi ya malori, unataka kuninunulia lori mimi? Na mke wangu, hujaacha tu charuko wako, twende utakuta huko huko unachotaka kukufanyia surprise. Kwani wewe lori si utumii wewe unampa mtu? Amina alicheka sana, akamwambia unanishangaza sana, nilijua labda utanifungulia grocery, nipeleke kwenye ilani ya malori ukanunulia lori, mimi nishakasirika. Akamwambia twende mke wangu, nimekuahidi surprise, twende. Wakaenda mpaka ofisini. Kufika ofisini alikuta kiti kizuri cha bosi kikiwa kimekaa peke yake. Alimwambia mke wangu, naomba ukakae pale kwenye kiti. Amina alienda kukaa, akamwambia kuanzia leo Amina, wewe ndo mmiliki wa kampuni hii na malori yote unayoyaona nje. Amina alifurahi, alifurahi na kucheka na kutabasamu. Alisema asante mume wangu, sijui hata nikupe nini. Leo hii mimi namiliki kampuni kubwa kama hii, namiliki malori. Amina mimi nilokuwa ninacheza na tarumbeta bila sababu. Mungu we, Mungu umeniona mimi. Mume wake alimnyanyua Amina na kumkumbatia na mabusu kemkem. Asante mume wangu. Waliondoka. Aliita wafanyakazi wote kabla ya kuondoka na kuwaambia, kuanzia leo huyu ndio bosi wenu wa ofisi hii na atakayemiliki ofisi hii. Walimsalimia na kutabasamu na kuondoka na kutajiana majina. Wakati wapo kwenye gari wanaondoka kurudi nyumbani, Amina alimwambia mume wake, hivi Jafari, unaona umefanya vizuri sana. Kwa nini Amina unasema hivyo? Wewe una makampuni takribani 4. Leo mume wangu umeenda kunikabidhisha kampuni moja tu. Kwa hiyo hizo kampuni nyingine anamiliki nani? Mume wake akamwambia, mke wangu Amina, nakupenda sana tena sana kuliko hata ninavyompenda mtu wowote yule. Yaani upendo huu sijawahi kumuonyesha hata mamangu mzazi ninavyokupenda Amina wewe. Na nimediriki kukumilikisha hizi kampuni. Sio hii tu, huu ndo mwanzo. Yaani kama unavyoona mtoto anafundishwa kuanzia 0, umeona 1 mpaka 10 ndo tunaenda huko. Amina mke wangu, nitakukabidhisha mimi, sitaki kukosa mapenzi yako mama. Bwana Jafari alilopoka jamani, alilopoka na mibusu kumpa Amina. Amina alifurahi akasema, kweli mume wangu, hivyo unavyofanya ni sawa, kwa sababu unaweza wewe binadamu ukapata ajali aidha ukafa, alafu sasa mimi unafikiri na mwanangu si tutaendelea kuteseka? Kweli mke wangu, hilo nimelifikiria. Baada ya kurudi nyumbani, angalieni sasa Amina huyu Baada ya kurudi nyumbani kukaa takribani kama wiki mbili, Amina aliwaza, aliwazua, aliinama akainuka, akasema haiwezekani. Huyu baba nimeolewa na wiki moja jamani, moja kanikabidhi kampuni, wiki mbili zote hajasema chochote, anarudi tu anaondoka. Huyu kuna namna ipo, huyu kuna namna ipo. Sasa nitamuonyesha, yaani nitamuonyesha kama mimi ni nani. Hapo ninapokuambia shoga yangu, udugu wangu, baba zangu, kaka zangu, bwana mkubwa yule nyumba kubwa aendi, akienda natuma hela naambia mimi nimesafiri kwa mapenzi ya Bi Amina. Sio kama karogwa kama mnavyosemaga, kama karogwa hajarogwa, ila ni upumbavu tu wa akili yake, anajiharibia mwenyewe. Sasa alichokiamua Amina jamani, kikubwa. Amina akasema hapa mimi sijafata mapenzi, hapa nimefata mali. Mali tu ndo kikubwa kilichonileta. Lakini eti akae kwamba hivi mahaba ninayompa, nyimbo ninazomuimbia, mahaba yote ninamuogesha, maji ninamwekea mdarasini, iliki binzali nyembamba, akajua nampenda sana, simpendi hata kidogo. Sasa nitamuonyesha, nitamuonyesha mimi nani, namuua taratibu, na hiyo siku atakayotaka kukata roho ndipo nitapomwambia asaini ile kampuni nyingine. Unajua Amina alifanya nini? Kaka yangu, unajua Amina alifanya nini? Amina alienda kununua simenti kilo 1. Simenti hiyo Amina sio kamkorogea mume afe haraka, kipo alichokuwa anakitaka, anamuua taratibu. Amina alikuwa anampikia kidogo, anamwekea kwenye chakula. Mwanamme akirudi dada na mapenzi yake dada, anampa chakula tena anamwimbia kula ni kula upate kunenepa. Upo hey. Kaacha mahaba kafata kahaba, sasa linamkaba dada. Nakwambia bwana anakula, anaimbiwa nyimbo dada, na maji ya kunywa baridi, anashuka juisi imesagwa. Wewe hujawahi kusagiwa mama. Mtoto wa kiume anakula tajiri kama tajiri yule, anakula dada, ananenepa. Hapa ninapokuambia, hapa ninapokuambia mama yangu, baba wa watu alikula kama wiki mbili hivi mfululizo, akapata safari ya dharura kwenda kufuatilia biashara yake. Bwana yule alimuaga mke wake kwa bashasha na tabasamu, mke wangu mimi naondoka, Bi Amina, endeleza kampuni yako kama kawaida, na kama nilivyokuahidi mke wangu, kampuni nyingine na nyingine na nyingine nitakukabidhi, usihofu na wala usiwe na shaka. Ule mke mkubwa analia, mume hamuoni, analala peke yake kitanda, anakumbatia mito. Watoto wanauliza mama, baba yuko wapi? Takriban hii miezi 6 baba hatumuoni nyumbani. Mama anajibu baba yenu kasafiri. Lakini tajiri kama unavyomuelewa tajiri mama, vyakula vyote unavyoviona kwenye mafriji vipo, mahaba yote nakwambia yapo. Watoto wakitaka juisi za Azamu zipo, wakitaka chokoleti zipo, hela za shule zipo kama zote, benki tu anataka kulinyua. Hakuna shida yoyote ninavyokuambia, lakini shida ipo kitandani. Mwanamke anakumbatia mito, baridi lake, joto lake, hana mwenzake. Mume kaganda kwa Bi Amina dada, Bi Nuru kamsahau. Hapo ninavyokuambia shoga yangu, kaka yangu, baba yangu, wewe unayependa kuzidisha mapenzi kwa mwanamke, ngoja nikuelezee. Baba yule kasafiri tu, katua na ndege. Upo? Katua na ndege mjini pale, baba katua. Upo? Baba baada ya kukaa siku 3-4, baba anapata kifua. Haelewi, afya inazidi kuzoofika, baba watu wanazidi kunyorodoka. Sio yule unamjua wewe Jafari tajiri, tajiri ananyonyoka hadi nywele. Ah, kaona hili sio balaa, kanywa dawa za kifua mpaka zimeisha, kaenda hospitali ndogo mpaka zimeisha, akapewa rufaa, baba nenda hospitali kubwa, tena sio za huku Tanzania, Ulaya, hospitali kubwa kabisa. Kufika kule wakamwambia, baba we kwa tatizo lako tukucheki mwili mzima, Kuanzia ndani ya viungo vyako mpaka nje ya viungo vyako. Baba yule akasema, aka hela ninazo, nina shida gani? Kadro baba kapelekwa kwenye kipimo. Kupimwa jamani, nyie wanaume nyie, nyie wanaume nyie, kupimwa mwenzenu kakutwa na simenti tumboni. Asa uliza simenti hiyo imeingiaje? Baba yule leo inapita. Baba leo hanajua mimi simenti hii nimeipataje, anaambiwa simenti na hii ni hatari kwa afya yako, yaani muda wowote na saa yoyote wewe waelekea kuzimu. Baba akachanganikiwa. Daktari akamuuliza, mbona nashindwa kuelewa ugonjwa wako? Nimetibiwa wagonjwa wengi hapa Ulaya, lakini sijawahi ona tatizo kama lako. Jamani, Kiingereza sijui. Bwana Jafari akamwambia, baba usiwe na wasiwasi, nishamjua alichonifanyia huyu mtu hichi kitu, kwa sababu mimi katika maisha yangu sijawahi kula hotelini. Tajiri mimi, lakini sijawahi kununua chakula hotelini. Nakula kwa wake zangu, lakini huyo mke wangu wa kwanza toka nilivyooa ile saba ya mwanzo sikwenda tena mpaka huu uniona napata mwezi wa saba sijaenda kwa mke wangu. Najua kabisa huyu alotakuwa nifanyia huyu si yoyote, ni huyu mke wa pili nilomuoa, huyu Bi Amina. Basi afanyeje mzungu wa watu? Wakaongea this is offer nini nini, wakapeana dawa. Bwana mkubwa karudi Tanzania, kashuka hopo, lakini lake lehoni. Kafika pale, ninakwambia mahaba kama kawaida, karibu mpenzi wangu, nakwambia kukumbatiana, Nakwambia mijimbo fulu mijimbo, Amina yule mwizi Hana muimbia dada Toka uondoke hani mimi sina uzima mimi, lakini umerudi takuwa salama baby. Jamani, kama mnaona ona hizi wenzangu, upo dada mijimbo bwana, mijimbo kaimbiwa, toa jimbo hili, toa jimbo hili bwana, ninakwambia kajifurahisha, afanyeje hapa ninapokuambia mwanamme yule hajasema chochote. Alichokifanya mwanamme yule akafanya alivyofanya, maskini ya Mungu, mwanamke kapika chakula, kile chakula kajifanya aumwa, ndiye atapika. Kila anakula tu tumbo la muuma, mama tapika yule baba, tapike we vipi? Waje wenzetu matajiri, utapika utaonekana unatapika, siku na zile mashine zao za kuwasha bomba liko karibu, asio wewe nje utapike mitapishi ionekane. Kwa hiyo akajifanya tapika pale mama, mpaka mke kamshikilia mbavu. Mume wangu nini tena kutwa na tatizo? Basi fanya haraka zile kaunti buku nisainishe. Ai mume wangu mbona hivyo mwenzangu? Vipi tena? Mwanamume anamsikiliza tu. Katapika mwanamume katapika, leo maliza hapo haya. Mwanamume akamuaga. Mke wangu natoka kidogo naenda kuangalia kampuni. Mume wangu unaumwa na huo huo ugonjwa uliokuwa nao, sidhani we kama utapona. Mtoto akamwambia mama alikuwepo. Mama, maneno gani hayo kumwambia baba? Neila huyo mtoto wake wa kwanza huyo baba akamwambia maneno gani hayo unamwambia baba mama? Yaani unamwambia kabisa baba eti atakufa. Hapana mwanangu, ulimi tu anteleza mwenzio, wala sikumaanisha huko. Basi babatu akasema msamee tu mama yako, hajaongea kwa kuzamila mbaya, ila kuna mipango naenda kuipanga ili mradi tuone tunafanya nini. Sawa mme wangu, kama nilivyokuambia, yani anasisitiza mule mule, kama nilivyokuambia, hata huruma hana. Neila, usijali mwanangu, mama yako hajakosea, yuko sahihi kabisa. Hapana baba, sio vizuri. Hapana mwanangu, mimi natoka mama Neila, nitarudi kama siku 3 hivi. Akamwaga mtoto wake, akamkumbatia na mke wake. Basi bwana Jafari akaondoka. Alikokwenda mimi na wewe hatujui. Sasa hivi unavyofikiria atafanya nini Jafari? Tuweke alama ya kuuliza. Je, atamwacha Amina? Je, Atakubali aishi na Amina tu ili mradi amlee mwanae? Wewe unavyoona hapo, Bwana Jafari atafanya nini kwa mtihani huo uliomkuta? Kwa sababu hawezi tena kula chakula kwa mke wake, hawezi tena. Hivyo unavyofikiria Jafari anaenda kufanya nini? Usiache kuangalia wiki ijayo. Endelea kushare na sisi kwenye YouTube, kwenye Instagram na mitandao yote ya kijamii, na usisahau kusabu kwenye YouTube yetu ya Jikubali TV. Tupo sambamba na wewe na tunakupenda sana. Tusubiri kwa hamu. Bye.